Na eneo nitapiga na naweza nisieleweke, lakini nikishindwa hapo nitakuja kupiga namna nyingine kueleweka, lakini wewe nielewe. Kuna kipengele nafikiria kuja kusema kwamba hakuna mwanamke aliye mbaya hayuko asiyeweza kuoleka na aina ya mwanaume anayemtaka. Yaani hakuna mwanamke asiyeweza kuoleka na aina ya mwanaume anayemtaka zaidi ya anayemtaka. Hakuna. Yaani hakuna mwanamke mbaya. Hakuna mwanaume uliye na viwango duni dhaifu huwezi kuoa aina fulani ya mwanamke kisa ni tajiri, ana cheo, kwao wana mali, na unaishi hata ukimuoa atakuwa amekuoa, atakutumikisha. Ielewe sana neno la Mungu. Elewa sana neno la Mungu. Yaani mwanamke unayeweza kumuoa popote, umeshiba imani, umemuoa na uwezo wowote, unaweza ukaoa mwanamke wa hatima yako akiwa vyovyote, na akaja akafanya kila kilichostahili, kila ambacho mwanamke unayejua pengine angekuwa maskini angefanya, atakuja kufanya kila kitu. Wananchi, kuna umuhimu. Kuna umuhimu mwanadamu anaweza kuwa nao. Unapita mtu mwingine anamiliki nini? Yaani anamiliki chochote, chochote. Anapokuja chini yako, karibu yako, kila kitu anakiweka mbali na kwamba hakina kazi. Anataka kufuata wewe utazungumza nini? Wewe utataka mambo yaelekee wapi? Sasa eneo lenye utata ambalo nitakuja kugusia hili hapa. Ukiona mwanamke anasoma sana au anatafuta sana hela, ni vigumu sana kukaa kwenye ndoa. Ukiona mwanamke anasoma sana, hasa kwa mfano ni binti, anatafuta sana hela, anatafuta sana hela, kakomaa, yani anazisaka kweli, au anasoma sana, jua kwa asilimia kubwa huyo ni single mother ajaye. Huwezi kukaa kwenye ndoa. Kwa sababu kwa mipaka ya Mungu, wala hiyo haikupunguzi kitu. Kwa mipaka ya Mungu, mwanamke ni msaidizi, mwezeshaji. Mwanamke ni muunga maono, muunga mkono maono. Mwanamke anatakiwa aolewe na mwanaume mwenye akili kuliko yeye. Hiyo ndoa itadumu. Ndoa za kwamba unaoa mwanamke ana akili kuliko wewe, unaweza ukawa tayari kuvumilia, lakini upepo wa ndugu jamaa na marafiki ukafika mahala ukachoka. Na mwanamke mwenyewe akiwa na akili kuliko wewe, anaweza akawa tayari kuishi na wewe, lakini ataishi miaka yote na kuvumilia. Na ukiishi na mtu anayekuvumilia, ujue kabeba mzigo mzito, na kuna siku atachoka. Sasa mara nyingi nishakwambia hivi, kupata pesa nyingi ni ishara una akili nyingi. Kwa sababu wote wananchi sisi hela tunapata.
Shida iliyopo akili ya kuifanya ikae. Kwa ukiona mtu ana pesa imekaa, ni mwanamke, ni Betha, kajenga, wewe hujajenga. Tunakuja unaandika fomu inakubali, mnaoana, aidha mwanzoni mnaenda kupanga, kwa sababu sasa unaona aibu kwamba siwezi kukaa kwenye nyumba ya mwanamke. Au baadaye tu, baada ya muda unaona kwenye kodi nasumbua, sema twende tukakaepo kwa muda kwenye nyumba yetu. Unaanza kubadilisha na neno, unaanza yetu, tukakaepo kwa muda, kisha tu pengine na wewe mlivyoana haraka haraka ukachukua na tumfuko tunne twa simenti na katripu kamoja kamchanga, ukaenda kusimamia kuchapia. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo umepata uhalali, ile ni nyumba yetu. Kwa baada ya hapo unaona twende tuhamie tu kwa nyumba yetu kwa muda, tutajenga nyingine. Unafika kwenye nyumba yenu ni mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mnakwenda basi mnakwenda. Nataka ujue utaishi na mwanamke anayekuvumilia. Yaani kwamba tu atoe ile nyumba, atoe kwa moyo wake wote, aseme nimeitoa ni yetu wote au ni ya kwako. Kwenye dunia hii, hii dunia, Betha, utakuja kutoa ile nyumba kwa mwanaume, unampa kabisa ni ya kwako, andika jina lako. Akimaliza tu kuandika, kusaini hati, unashangaa kuna mtu mwingine unasikia anaweza kuja kukaa kwenye nyumba at any time. Unasikia anatembea na mtu kule. Siku ya siku nakuta kuletea mtu, nakuja ndani nakuta yumo. Wewe. Sema ni yangu. Hii mali yangu. Kwenye dunia hii mwanamke hawezi kukupa nyumba aliyotabikia akiwa peke yake, akiwa binti, hakupi. Na asipokupa mnaendelea, unatokea chumbani, Si una taulo, si una nini? Unaenda mjini kazini, unaenda. Naomba ujue hakuelewi. Hakuelewi. Ila huyu mwanamke akiolewa na mtu wa Mungu kabisa, yaani wewe ni mtu wa Mungu kabisa, anao uwezo wa kutoa ile nyumba kama sadaka, akaitoa kabisa, yuko tayari hata baada ya kutoa hapo umuolee mke mwingine, aondoke pale pale, kwa sababu haitoi nyumba kwa mume, ameitoa kwa Mungu ambaye ameshamnufaisha kwa mengi kwa siku mlizokaa, ameshamnufaisha kwa mengi. Kwa hiyo kuna vitu kwamba hata kama kutokea hapa utanitendea baya, haya mema ulionitendea yanatosha wewe miliki hata hiyo nyumba. Mwanamke kabisa anaweza kutoa nyumba, anaweza kutoa mali zozote alizonazo akamkabidhi mwanaume. Lakini naomba uelewe, si wanaume aina ya nyie. Aina ya nyie. Hebu fikiria kwa mfano mimi. Fikiria kwa mfano mimi. Tumenunua gari, nimeandika jina la mama yenu. Wanafanya fanya mabiashara wanaofanya huko vyote ni majina yao.
Linakuwemo jambo. Shetani anaweza kukusemesha watu akakusemesha wewe ukawaza. Hivi akiamua sasa awe aachane na mimi, hivi vyote atachukua. Mimi sikuandika kwa sababu huyo shetani hakuja kusema. Niliandika huyo shetani alisema. Lakini jibu nililompa ni hili: kwa maisha tulioishi naye, yani kwa maisha tulioishi naye, akianzia hapo kusema mimi vyote hivi ni vyangu, wewe ondoka. Mimi namuuliza tu, naweza nikaondoka na Biblia au na shati ya kubadilisha? Yaani sio ananiambia ondoka hivi hivi, nakuta tu ameshamleta na jamaa mwingine anasema kuanzia leo huyu ndo mume wangu, wewe ondoka hivyo ulivyo na Biblia ziache. Na kuhakikishia mimi naweza kuondoka. Yaani akinikataza na Biblia naondoka hivi hivi. Na nikiwa namwambia huna deni kwangu, sikudai kitu, kwa sababu yote haya niliyojaribu kufanya, nilifanya nijaribu kulipa, ni kutoa sadaka kwa Mungu. Mungu asante, nikiwa duniani ulinipa mwanamke alitoka kwako, mwanamke alikuwa kwa ajili yako, alikuwa mtumishi wako, nimekurudishia sadaka, naweka kwake sadaka hii, ana uhalali wa kuitumia vyovyote, mimi nielekee kokote. Umeelewa? Nimejaribu kuweka mfano. Yaani vyote unavyoona hapa, vyote nimekosa muda tu. Vyote nimekusudia kuandika yeye. Yaani nataka hata shetani kusemesha uko na kusemesha, alafu jibu uwe nalo. Ni kwamba siku nikiona tu kaleta nabii au mchungaji au askofu fulani, anaingia naye na briefcase, anasema kuanzia leo huyu ndo mchungaji wa hili kanisa, huyu ndo mwenye mali zote hizi, ile hati nilishahamisha, nishaandika huyu, kwa hiyo wewe hebu shika njia. Mimi naweza nikaondoka ninahubiri, naondoka nahubiri kwamba pamoja na hayo vile nilivyoacha pale hata havijatosha kulingana na moyo alioishi na mimi, havijatosha. Nyie kuishi na mtu ambaye siku zote kakutegemeza, nenda tu mbele. Umekosea, hujafanya kwa uzuri, lakini nia yako ni sahihi. Najua tu nia yako ni sahihi, umetoka kwa Mungu, nenda tu mbele, mimi niko nyuma yako. Hili jambo limeleta madhara, hili jambo limesababisha hasara, hili jambo, lakini haukuwa na nia mbaya, nenda tu mbele. Nakuhakikishia huyo mtu ni kama miguu yako. Hivi miguu yako unaweza ukaogopa kuliachia gari, kuikabidhi gari kwamba gari ni mali ya miguu. Unaweza ukaona ajabu. Kwa sababu ni miguu imekuwezesha kufika kila ulipotaka kufika. Ni miguu imekuwezesha kupata gari uliolipata. Ni miguu imekuwezesha, yani ni miguu. Mwisho wa siku huwezi kusema kwenye hili gari mali ya gari ni la kichwa, mali ya gari la kuanzia hapa kwenda juu. Miguu tukikosana. Kuna maana nasema kama kuna ajali itafanyika, hiki kitasagika, itabaki miguu. Ni mali yake. Sasa Mimi katika kuweza yote yote niliyoweza katika namna zote, mke wangu amekuwa tegemezo. Tunasema sio mke, mama yenu. Mama yenu amekuwa ndiye ambaye karibu kila nilipo kuna kitu amesimamisha, kwamba tafadhali kuanguka usianguke. Kama ni kuanguka angukia mbele. Yaani kama ni kupotea potea ukiwa unafanya jema hilo. Kwa kuishi maisha aina hiyo, mimi huwa namchukulia kama Melkizedeki, kuhani wa Mungu. Nimeishi na kuhani wa Mungu kwa sababu kazi ya Mungu, Roho Mtakatifu, ni kukuwezesha, kukusaidia, kukucomfort mnaita wazungu. Yaani kuwa faraja, kuwa nguvu, kukupa matumaini katika mazingira magumu. Yaani ndo kazi ya Mungu. Ndo kazi ya Mungu. Ndio maana mnaambiaga Mungu ni mtu. Na unajikuta tu kuna mwanadamu yupo anaishi yeye anaishi kazi yake tu, mimi nitakuwezesha. Mimi ushinde wewe, lakini eneo ambalo mimi ningeweza, kama pa kutoa pesa, kama pa kutoa mwili wangu, kama pa kutoa maisha yangu, mimi nitatoa. Mimi niko tayari. Na unamuona yuko serious kabisa. Yuko serious. Hakuna jambo utajieleza mara nene sasa ili jambo mimi nilikuwa nafikiri tungefanya. Yani ni ili mimi nafanya hivi. Sema na kingine hiki hapa. Na vingine hivi hapa. Hebu fanya. Sioni kama hata kikiharibika sawa tu. Na kingine hiki hapa. Hiyo mimi najua ni Mungu alimleta Melkizedeki kwenye maisha yangu, ambaye hata akimiliki vyote vilitoka kwake, vinarudi kwake. Lakini chonde chonde wanawake na msiende kudai na mimi andika vyote. Andika kwa au na wewe Mwashitete unaenda na mimi naenda kuandika vyote jina la mwanamke. Utakuwa umeiga vibaya. Utakuwa umeiga vibaya. Sasa nirudi kwenye main point ya mwanamke anayesoma sana, anatafuta sana hela, ni single mother ajaye. Ukimuoa ni single mother ajaye, umeoa mkosi. Sasa nataka unielewe. Sina maana mwanamke asisome. Sina maana mwanamke asitafute fedha sana. Lakini mwanamke ajifahamu ni muunga mkono maono. Yaani ataolewa na mtu ambaye siku atakaposema niko tayari kuolewa naye, ameolewa naye, ndo mwisho wa maono yake. Yaani ndo mwisho wa maono na ramani alizokuwa nazo. Na ndio maana nataka uoe sasa yule ambaye anaendana na ramani uliyokuwa nayo. Ndio maana mwanamke anatakiwa sasa uolewe na ambaye anaendana na ramani uliyokuwa nayo, na ramani uliyokuwa nayo iwe sahihi. Ramani gani? Cha kwanza ujue mwanamke ni mwezeshaji, msaidizi. Yaani wewe sio dereva, wewe ni tingo. Mnafahamu tingo anaendeshaga gari? Mnafahamu tingo anaendesha gari? Lakini kuna dereva mkuu. Kuna dereva mkuu, kuna tingo. Kwa kuna mahara tingo, dereva anaweza akawa amechoka, akakupa gari uendeshe. Usijibadili kwamba ona sasa mimi oni nyingi sasa Alafu abiria huku nyuma na nje. Hapo sasa chombo kimepatwa na mwenyewe. Basi na wewe kichwa kinakuwa tu ni kwamba huyu aliyemkabidhi aliyekabidhi dereva gari angekwemo leo humu, anipe mimi ndo master. Anipe mimi ndo master. Hebu jaribu kunoti tangu siku ya kwanza uliolewa na kwa kusudi gani? Unajua unaweza mwanamke unaweza ukafanya vizuri kuliko mwanaume. Ukawa yani kichwa kwa matendo kuliko mwanaume. Lakini unachoweza kufanya pale, lile unaloliweza ni kuhangaika huyu aweze. Ni kuhangaika huyu yani aweze, yani awe kichwa sio kwa sababu ni mume, awe kichwa kwa sababu kweli anaweza. Siku moja mabasi ya Zambia yanakuwaga na kitera kwa nyuma. Kitera kile kukata kona kiende kikawe nyuma sehemu fulani ya kuingilia padogo hivi. Ni dereva uwe kichwa kiko sawa sawa. Sababu kitera kina slip, kina mzigo. Ili gari huku ni kilima, kina slip, au pa kuingilia ni kadaraja. Yaani pa kuingilia ni kadaraja. Gari inaenda kujianza, alafu sio inaenda kujianza hivi straight. Linajianza hivi. Kwa kanaanza kuingia katela, linakuja kuingia na ile basi. Kuna dereva alipatia ujiko pale, aliaminiwa, zilikuwa kelele wakati wote. Gari ndio inakuja kwa mara ya kwanza Tunduma, ikiwa inaitwa TSECO. Inakuja kwa mara ya kwanza sasa sehemu ilipopata ili ivuke ni kadaraja alafu kamlima. Huku ni barabara. Akaja dereva wa kwanza, akaja aliyepewa conductor. Kote huko barabarani amesifiwa. Nilipanda ile basi siku ile. Amesifiwa kwa sababu toka alipoishika msaidizi tulienda kwa muda mfupi sana. Ikafika sasa pale gari inatakiwa iingie. Pale ndo alipojua huyu ni dereva senior. Huyu dereva gari imefika kalala. Kalala ikaenda. Tairi linaenda kutumbukia. Anaitoa. Inaanza vizuri lakini mlima. Je, hizi na slip tairi. Mpaka baadaye wananchi wakaenda kumwamsha yule dereva. Ba driver tuafika, ba driver. Dereva tumefika dereva, kwa sababu sasa mwisho wa siku huyu sio dereva. Ni kweli toka alipoendesha kutoka sui mpika sui wapi? Chombo yani chombo, kila mmoja amesema eba driver wazoona. Huyu ndo dereva kweli kweli huyu. Eba driver kamotoka kalenda zoona. Motoka gari inaenda, eba driver hawa. Wote tumesema huyu ndo dereva. Lakini palifika mahala. Nakumbuka siku ile kwenye TSECO ilipigwa sana wimbo wa Boni Mwaitege, ndio ndio ndio, Wazambia wote walimba, tunakurudishia utukufu wako Baba. Inaenda gari mpaka inafika hiyo nyimbo, inafika gari na konde Tunduma pale ndio inayoimba. Alafu wenyewe wanasema charira mubasi, yani chawereketa ni kelele kwenye basi. Wimbo wa Boni Mwaitege unaimba, utafikiri ni watu walitoka kwenye harusi, kumbe ni wafanya biashara. Na watu wametoka kwenye harusi au wametoka kanisani, inaimbwa ndio. Kwa gari inaingia hapa pam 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 pam, amna kitu.
Ndio inaendelea kuimbwa. Ndio kime no, dereva amelala. Tukakaa pale karibu dakika 10 15. Gari inashindwa kupaki. Wakaenda kumwamsha, ba driver tuafika, ba driver. Dereva tumefika. Tumefika. Tufikie sasa, mnaniamsha nini? Sema tunashindwa kufika, mizigo haiwezi kushushwa barabarani hapa. Nashindwa kufika. Akaangalia. Iwe ni issue. Anamwambia yule msaidizi wewe. We nini? Sema ametoa jasho. Ametoa jasho. Ka bridge boss, ka bridge. Yaani kadaraja. Ka bridge. Akashuka yule jamaa. Akashuka, tie kaidi tie. Peleka gari. Akajaribu imezima. Ndio. Tumone iwe tumone. Kashusha gari. Yule kashuka kaingia. Ili kutambulisha tu huyu ni dereva. Lesi. Imesha tu gari ikapelekwa mbele. Hapo sasa vijana pale walishakusanyika kwa sababu hiyo gari imeshindwa kupaki kwa zaidi ya dakika 10. We kelele mpaka kule custom kule. Kwa sababu gari resi tu ilizopigwa tangu amepanda yule jamaa, alafu limepigwa kiki moja limepelekwa mbele kuja kuletwa hivi, unaona tu ni usukani ende. Imepaki. We, in charge alikuwepo pale. Simu ilipigwa moja kwa moja kwa bosi. Huyu dereva mwangalie sana. Huyu ni dereva. Kwa sababu wakati wote na madereva wengine walikuja pale wasema hapana, hapa haiwezi kupaki gari. Haiwezi kupaki gari. Yeye alipaki kwa muda mchache tu. Mchache tu ikajulikana huyu ni dereva. Wakaanza kufuatia CV zake, kumbe ameshaendesha magari mengi kwenye mazingira magumu. Mpaka TSECO inakufa. Yule jamaa alitoka kwenye udereva akawa ni in charge wa madereva. Kitu hiki sasa isije ikatokea mwanamama tingo, kitu mikipokelea Mikumi kinaenda Dar es Salaam, kwa anajikuta kabisa yaani yenda watu wote wasema Aisha huyu bonge la dereva, anasema huyu anashuka, nitatafuta msaidizi. Yaani wewe ni msaidizi. Simeona akina mama sasa hivi wanatafuta mwanaume ambaye atakuwa anamsikiliza. Sio mwanaume ambaye atakuwa. Sina maana sasa wanaume sasa nimekwambia mwanamke anaweza akawa kichwa. Mwanamke anaweza akafanya vizuri. Cha kufanya wewe uwe na uhalali wa kuwa mume, kuwa kichwa, angalia yale anayoyafanya, fanya. Na yeye ahangaike sana kukuwezesha uyafanye. Otherwise point yangu iko hapa. Ukiona mwanamke anatafuta sana hela, anasoma sana, ni single mother ajaye, hatakaa kwenye ndoa. Lakini mwanamke akiwa anatafuta sana pesa, anasoma sana, wakati anatafuta, wakati anasoma, ni mwezeshaji. Mwezeshaji. Yaani sio tu amefikiria mpaka nije niwe bilionea. Ikija kutokea bilionea sawa, haijatokea sawa, lakini ni mwezeshaji. Anategemeza. Yaani maisha yake ni ya kutegemeza. Hicho chombo beba. Ila ubebe wakati kinakujua wewe ni una akili kuliko yeye.
Nachokwambia unaweza ukawa mwanamke wa aina yoyote. Huyu Betha chombo hiki. Siku tu vijana mambo mmekwenda kwenda, fomu tu kaandika chombo kile. Ila kwa bahati mbaya ukiandika fomu kwa Betha lazima ipite kwangu. Kwa Betha lazima itapita kwangu. Sasa ikipita mi kuna mtu nitakurudishia kwa ushauri tu. Kuna mtu nitakurudishia kwa ushauri tu. Na nimewahi kurudisha na mtu mmoja alinipenda, wawili. Walinipenda sana, waliniamini sana. Niwarudishia kwa ushauri tu. Nikamwambia huyu binti anakuzidi akili. Alafu kwa bahati mbaya hii fomu yako ataikataa. Na akikataa atakudharau mara mbili yake. Linda heshima yako, hii fomu tafuna iishe. Sababu hapa kanisani utapaona pachungu. Mimi sio nakwambia usimuoe, sijui, mimi nakushauri hii fomu chana chana tu vipande, tafuna au kachome moto. Hii fomu ikifika huyu binti hatakubali, alafu ataongeza kukudharau. Chana nayo. Sasa sijui nitenda dhambi, nilimzuilia binti mwanaume na kushauri rudia tena. Mwili singeizuia. Sitaizuia. Lakini hicho jua angekudharau. Afadhali heshima anayokupa, kwa sababu heshima anakupa hategemei unaweza ukawaza hilo. Nategemea unaweza ukawaza hilo. Linda heshima yako, sio ujaribu jaribu kila kitu. Mungu wetu asifiwe. Mkiandika fomu kwa mfano kwa Betha, mimi nitakuuliza, hivi unajihisi unamzidi akili kwenye eneo gani na gani? Ukijieleza vizuri ile fomu nasema iendelee mbele. Nje na hapo sio vizuri sana ukaishi na mwanamke atakayekuwa na kuvumilia. Umempa kazi kwanza, yeye mwenyewe akikuvumilia hujabadilika muda mchache tu hapa mbele, utashangaa tu ameanza kujibu kitu ambacho hukuamini. Uamini. Unaona anajibu tu ambacho huamini. Betha mpaka leo anakataa kupigwa. Anakataa, yani mpaka sasa hivi hajaolewa kwenye kupigwa, anasema yani kama ndoa ni hivyo ni kwanza basi. Anakataa kupigwa. Ile wachunya leo anapohadisia anasema hivi naenda kupigwa, anasema Sasa kwenye ndoa ukidhani kwamba utaingia, utaikuta ndoa zote ni za baba na mama. Hawa kina Mwakandiali hawa mama fufu hawa. Wapo watu wametulia hapa kwa sababu wana shida na wewe. Wako watu hapa, yani wako watu hapa. Ana shida na wewe. Ana shida na wewe. Akikupata utaona sasa anatoa mikono yote mwangenda kabisa. Nikaa kabisa niona tu hilo hapo. Hiyo we mbona ulikumenyoka? Sema yote mikono ni yangu. Ni pweza kabisa. Wako Watumishi hapa wako wanakwenda fiu fiu, kamenyoka hivi, kamenyoka fiu. Akikupata ni pweza. Pweza unakuta tu lina mikono tafikiri shetani. Kwa ni vizuri ujiandae kwamba naweza nikaolewa na pweza. Kafika na inua mikono mingine unaisukumia taratibu, mingine unaipanga vizuri, mmoja unakupata, pengine hujakaa sawa, kuna ukucha umekupitia, umefinya kidogo na umepewa na agizo usiende kusema kanisani, ukisema nitachukua hatua mbaya kuliko hii. Au nafikiri mimi namuogopa mchungaji kama wala msitutishie huyo mchungaji wenu. Yeye mwenyewe ya kwake amemshinda, alafu mnatufanya tu hiki nilicho usiseme. Ukisema nitakufanyia kubwa kuliko hili, ndio utajua mimi hata mchungaji wenu simuogopi. Nako unakakuta tu kanakuja hapa, kanakuja kaporo, utafikiri nyumbani hakuna kinachoendelea. Kumbe kanafinywa huko. Kanakulaga vibao viwili vitatu, alafu kana matumaini ndani. Hata mama zetu waliwabadilisha baba zetu kwa uvumilivu. Kwa hiyo atabadilika tu. Na mchungaji aishatuandaa kuna vibao huko. Ha? Bao vya kushtukia. Jamaa tu hakutegemea, mwisho wa siku mambo yamezidi. Sasa unajua vitu vingine tunapoelekeza, samahani basi, Mungu anisamehe, usiseme sasa. Sio tukaonekana ndoa ina migogoro. Hawa akina Mwaisengela wameokoka kabisa tu, kuna hela umeitumia haikutegemewa. Kuna hela ilikuwa na hesabu imetumiwa na kwenye mgogoro mkubwa kabisa ndoa mtakapoanzia ni hela. Sababu hela usioitumia wewe unakuwa uelewi ilivyotumika. Hela ambayo hujaitumia wewe, uelewi ilivyotumika, uelewi. Yaani uelewi hata akianza kupa mahesabu, ninunua nyanya za 300, mafuta ya 600. Unaiona inakaribia kufika 5,000 uliokuwa unajua hujui ilikoenda. Napo unachukia. Hata kama utumiaje vizuri, anakuuliza sasa hapa ningetumia vizuri zaidi wapi? Wapi kwenye eneo kama hili? Ndani umeweka tu neno la kwamba ndio maana nasema wanawake ni panya. Sasa haiwezekani hii hela inaisha. Sio kwamba ndo zinaisha haraka. Wewe ukiwa mitaani zilikuwa inaisha zaidi ya hizo. Ila tu hela usioitumia wewe uwezi ukaelewa mwingine alivyoitumia kwamba na uhalali. Mungu asifiwe. Kwa hiyo haya makofi makofi ya mwanzoni haya, au katikati au mbeleni, Betha yapo. Yapo mengi, sio kofi moja. Nyingi unakuwa umerundikiwa fimbo kwa siku nyingi. Unapigwa mpaka zinaisha. Alafu naambiwa usiende kanisani siku tatu upone kwanza. Na baada ya hapo unasema usiseme kokote sasa. Ukisema mimi nitafanya baya kuliko hili, na utabaki single mother. Mwisho wa siku nakuta anakuja tu ametulia. Habari za maisha, tunamshukuru Mungu tunaendelea. Na sio kwamba kila mtu akipiga mke hapa mimi namfukuza siku hiyo hiyo. Naelewa mjaokoka. Mko hapa mnapambana kuokoka. Wako watu washai kupiga hapa sikutajii. Wako watu walipiga hapa fimbo sio chache. Nyingi, chapa chapa chapa, akaja. Ulipiga. Sasa niliona yeah.
Ishawahi kupiga hapa. Sikutajii sasa. Kufinya hivi, kufinya tu hivi. Ukienda kusemelea nitafanya baya kuliko hili. Kachoka. Wewe nisikilize tu. Mwanamke, usitafute hela kama zitakufanya uishi unavyotaka. Wewe single mother, hutaoleka. Hutaoleka. Usitafute hela ili zikufanye uishi utakavyotaka. Tafuta, wakati unatafuta, wezesha jamii, wezesha wazazi, wezesha, na mpaka unaingia kwenye ndoa, ndo ukomo wa maono. Ndo ukomo wa maono, maono yameishia pale. Ndio vizuri sasa ingia kwenye ndoa mtu mwenye maono ya uelekeo uliokuwa unataka kwenda. Fika pale hautaona kuna maono yako yamefutwa. Utaona tu umekutana na mtu aliyekuja kuboresha maono uliyokuwa nayo. Huyu mtu anaweza asiwe na hela kuliko wewe, anaweza akawa hajasoma kuliko wewe, lakini ana maono ya uelekeo uliokuwa unataka kwenda. Na kama hana, umeingia kibahati mbaya, bahati mbaya, jaribu kuhamisha maono uliyokuwa nayo kwa akili kubwa, kwa maombi mengi, muhamishie yale maono ayaone ndio sahihi. Alafu wewe baki ni tingo kwenda kupakia mizigo na kupiga bati. Ende chaparapa dereva. Kwako, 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 kwako. Umeshahamisha maono yote. Ulikabidhiwa gari wewe, wewe ndo dereva na mama yako na baba yako alikupa. Huyu ndo dereva wa familia yetu. Huyo ndo dereva wa ukoo wetu. Ukiolewa tu, chukua funguo, kabidhi. Alafu wewe kazi yako kupakia mizigo na kupiga bati. Umeshapanda, twende dereva, twende, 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 kwako, kwako. Akikupa kidogo, unaonyesha ufundi, yeye mwenyewe anakaa chini anasema, I say, namuendesha master. Kidogo tu ameshuka, hebu sogeza, sogeza hapo kidogo. Tingo, saidizi. Basi nakaliwa tu pale. Unapunguza na mapepe, yani mpaka watu wanasema huyu itakuwa mgeni. Lakini unaona